Kutana na Elias Patrick, kijana wa Kitanzania mjasiriamali na mtaalamu katika sekta ya teknolojia, utalii na elimu. Kwa zaidi ya miaka 10, Elias amekuwa akijihusisha na shughuli za teknolojia na katika jitihada za kusapoti juhudi za serikali, amekuwa Mtanzania wa kwanza kubuni na kutengeneza magame ya simu, yani mobile games, yenye lengo la kutangaza vivutio vya utalii wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Magemu haya yanapatikana nchi 176 duniani kupitia Google Play Store. Hivi sasa amekwisha kutengeneza zaidi ya games 5 na ameyapa majina ya vivutio vya ndani ikiwemo Tanzania Crush, Masai the Hunter, Zanzibar Candy Blast, Kilimanjaro Block Puzzle na Serengeti Block Puzzle. Ayo TV imefanya naye mahojiano na anatueleza ilikuwaje akaamua kuja na wazo kama hilo na nini mafanikio yake. Huyu hapa anafunguka.
Kati ya masuluhisho katika eneo la elimu ambayo nimekwisha kuyaanza ni application ambazo zinawasaidia watoto kujifunza, kusoma, kwa sababu watoto sasa hivi unakuta zamani sisi tulikuwa tunaenda kucheza huko, lakini sasa hivi mtoto muda wote yuko kwenye devices, yuko kwenye tablet, yuko kwenye TV, yupo kwenye simu. Kwa hiyo nimeanza kutengeneza solution ambazo hawa watoto wadogo ambao ndo the future, ambao ndo future ya Tanzania, at least kuanza kuwapa vitu ambavyo vitawasaidia wao katika elimu, na mwisho wa siku tuwe na wataalamu wa Tanzania ambao watatatua matatizo ya Kitanzania.
Naam, unapozungumzia kwamba unatoa masuluhisho kwa njia hiyo ya teknolojia, ama maeneo gani zaidi ambayo unagusa ama mfumo gani ambao unaupachika kwenye?
Mimi katika elimu ninatengeneza sana sana softwares au applications ambazo zinasaidia watoto kuweza kujifunza, na kwa sasa nimekwisha kutengeneza application mbili za watoto, na ukiingia Google Play Store na soon zitakuwa App Store, ukisearch tu Eli's Kids Learn Numbers au Eli's Kids au ukisearch tu hiyo Eli's Brand Play Store utaona application ambazo tayari nimekwisha kuzitengeneza. Na kwa hiyo nimefocus sana sana tu kwenye application hizo za education kwa watoto mahususi, na kwa sababu muda mwingi wako kwenye cartoon na unakuta hawajifunzi vitu ambavyo vitawasaidia kutatua matatizo, labda hesabu, hawezi kujifunza hesabu kwenye cartoon na ni katuni chache, umeona. Kwa hiyo nimetengeneza application ambazo ni ndani yake kuna games, kuna vitu ambavyo vinakwenda kusisimua ubongo wa mtoto, kusisimua ubongo wa mtoto ili aweze kuthink creative, yani zinamfanya mtoto asizubae kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo huko ndani kuna features mbalimbali ambazo ziko connected na masuala mazima ya ubongo wa mtoto, na naamini tunavyoendelea kupiga story tunaweza tukaujua pia hata undani au vinagaubaga ambavyo vipo katika application tunapokuwa tunatengeneza application.
Pengine una muda gani tangu uanze kuanzisha hiyo mifumo na kuipachika katika device mbalimbali?
Kwa sasa nikiongelea career wise nina zaidi ya muongo aka miaka 10. Mpaka sasa nimekuwa na miaka 10 katika masuala ya teknolojia, yani nikimaanisha kufanya vitu vinatokea. Lakini ikija kwenye masuala ya apps ni miaka 3. Apps na systems ni miaka 3 nimeanza kwanza kwa kufanya kwa ajili ya taasisi, mifumo ya taasisi kadhaa ambazo nilikuwa nikifanya nazo kazi, kuwatengenezea websites, mifumo ya malipo na mifumo mingine. Kwa hiyo ni kama miaka 3 ambayo nimeamua nimefocus kwenye haya maeneo manne ambayo nimeyataja. Lakini kabla ya hapo nimekuwa na experience ya masuala ya teknolojia kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Toka 2013 nipo kwenye game la IT, na ukiniambia sijui kama kuna kazi nyingine naweza kufanya. Na kama tu ushauri kwa vijana, yani ukiamua kufocus kwenye eneo moja, focus afu kuwa mbobevu kwenye eneo hilo. Kwa mimi nimeamua tu kuweka miguu yangu kwenye eneo la teknolojia. Ninaweza kufanya vitu vingi, lakini nimeamua ni focus kwenye eneo la teknolojia kwa sababu naamini it is the future of our country.
Moja kati ya vitu ambavyo vinakupa umaarufu zaidi ni kutengeneza games, na pengine utueleze ni kweli wewe ni Mtanzania wa kwanza kufanya hivyo na kwa nini imekuwa hicho?
Ni kweli, namshukuru Mungu. Najua kuna Watanzania wengi ambao wanafanya hizi apps, wanafanya games au wamesomea IT, na Kwa sasa nimepata umaarufu wa games ambazo nimezitengeneza ambazo lengo ni kutangaza utalii. Mpaka sasa nimetengeneza game 5 na kabla ya mwezi wa 6 nitakuwa nimetengeneza nyingine 2. Hizo game 5 nimezipa majina ya vivutio vilivyopo Tanzania. Ninaweza nikazitaja tu game hizo kwa haraka haraka. Game ya kwanza inaitwa Tanzanite Crush. Ukiingia tu Google Play Store ukasearch Tanzanite Crush utaiona, na zaidi ya watumiaji karibia 10,000 sasa hivi wanafika duniani kote. Na uzuri hizi games nilizoziweka zinapatikana nchi 176. Nimepata leseni ya Google ya kudistribute. Kwa hiyo kuna Tanzanite Crush, kuna Kilimanjaro Block Puzzle, kuna Serengeti Block Puzzle, kuna Zanzibar Candy Blast, lakini pia kuna Masai the Hunter. Hizo ni games 5 ambazo nimezitengeneza na ni Mtanzania of course wa kwanza kwa sababu nimepata pia awards za Google na hizo certification za Google, na sasa hivi hata nashiriki katika community za Google za kushare comment zangu kuhusiana na development ya technology Africa specifically nchini kwangu. Kwa hiyo ninajivunia kuwa elimu ambayo nimeipata sio tu ya ni elimu ambayo inanisaidia kuweza kuleta masuluhisho ya teknolojia hapa nchini kwangu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa, pengine ni nanili wenyewe ikoje, kwa maana mwitikio wa kile ambacho umekifanya na comment za watu sambamba na matokeo ya uwepo wa hivyo vitu.
Kwanza watu hawakuamini kabisa kuwa Mtanzania huyu huyu anaweza kutengeneza game. Kwa hiyo mara ya kwanza watu walikuwa hawaamini, labda wengine wanadhani mimi ni South Africa, wengine Mkenya, wengine labda naishi Marekani, kwa sababu mara ya kwanza taarifa hizi zinatoka watu wengi walikuwa wanahisi labda sio Mtanzania au huyu kwanza anaongea Kiingereza kingi. Kwa hiyo kidogo mara ya kwanza ilikuwa ni watu kama kutokuamini kuwa Mtanzania kweli anaweza akawa ni developer au anaweza kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo mara ya kwanza watu walikuwa hawaamini kuwa, unajua sisi wa Tanzania tunaamini vitu vya kizungu. Kwa as much as kama huyu Mtanzania hajaishi Uingereza au Ulaya basi hawezi kutengeneza masuluhisho. Kwa mara ya kwanza mwitikio kidogo ilikuwa ni kama watu wanapima vile, kwa ngoja nikacheze nione kama lita crash au kweli lipo au halipo. Kwa watu walikuwa na kile ki excitement, kwa wanataka wajue kweli ni kweli asemwayo au sio kweli. Kwa mara ya kwanza nilianza tu kwa kutengeneza hiyo awareness, lakini watu wameipokea very positive, wameipokea vizuri. Yani masuala mazima haya ya hizi games ambazo nimetengeneza, na napata pia request kutoka kwa developer wengine tufanye kitu. Kwa hiyo ni kama motivation pia kwa watu ambao walikuwa wana vitu au wana ideas hawajui jinsi ya kuzifanya, wameipokea vizuri. Lakini kwa wale wapenda magemu au wachezaji, kwa sababu uzuri game hizi ziko nchi 176 duniani, na ukiingia huko ndani unakuta zile hashtag kama Visit Tanzania, mtu anataka ajue okay hii Tanzania ni nini, labda akitaka kununua labda coin, anaambiwa labda unaifahamu Serengeti au Kilimanjaro. Kwa hiyo watu wanatoa feedback nzuri sana. Kwa hiyo I would like to visit Tanzania, napenda kutembelea Tanzania. Kwa hiyo kwa perspective ya ukubwa wake ni kwamba watu wameipokea vizuri na nakaribisha tu kwa sababu unajua masuala ya teknolojia pia kuna gharama kubwa za kulani hiyo mifumo. Kwa hiyo nakaribisha wawekezaji, bado natamani nipate support kubwa kutoka kwa serikali, kutoka kwa wadau, ili hizi games ambazo nimezifanya na naendelea kuzifanya ziwe na features nyingi zaidi, lakini pia ziweze kuwafikia wengi zaidi.
Katika majina ambayo umeyataja kuna Tanzania Crush, Tanzanite Crush na mengine mengine mengi.
Kuna Tanzanite Crush. Yeah.
Haya majina umetarget kitu fulani ama umelenga ama umekusudia kitu fulani ama umekuja tu?
Haya majina ni kwanza ni ya vivutio ambavyo vipo hapa Tanzania, na kulikuwa kuna changamoto kubwa, vivutio vingi. Kwa mfano Kilimanjaro, kuna watu wanasema Kilimanjaro labda ipo Kenya au Serengeti. Kwa hiyo pia kutoa zile misconception za kuwa vivutio fulani viko mahala fulani. Moja ya sababu kwanza niliamua nije na ubunifu huu au kuyapa majina haya Serengeti, Kilimanjaro, Tanzanite, ni kwanza watu wajue yanapatikana nchini Tanzania. Huenda sehemu ya hayo ya vivutio hivi viko labda nchi za jirani, lakini the main zinapatikana nchini Tanzania. Kwa hiyo majina ya hivi vivutio ambayo nimeapa Tanzanite Crush, Tanzanite inapatikana Tanzania, Serengeti iko Tanzania, Kilimanjaro iko Tanzania, Zanzibar, Canberra, Zanzibar iko Tanzania. Kwa hiyo nimezipa haya majina ya vivutio, na hata games ambazo nitaendelea kutengeneza zitakuwa na majina ya vivutio ambavyo au vitu vinavyopatikana hapa nchini Tanzania, ili watu wazidi kuifahamu Tanzania, na naamini pia ita attract, ukiachana kuwa itakuwa ni kivutio kizuri cha watalii, lakini pia itakuwa ni kivutio kizuri cha wawekezaji ambao wangependa kuwekeza nchini Tanzania.
Vipi kwa upande wa changamoto ambazo umekumbana nazo hadi kufikia hapa?
Changamoto kubwa ni ambayo nimekutana nayo na nimekuwa nikisema ni yani kuna uhaba mkubwa kwa sababu hakuna developers, tuko wachache sana, na unapokutana na changamoto yoyote ni ngumu kupata kumpigia. Unaweza kumpigia kama mafundi gereji hivi wako wengi, unaweza kumpigia simu, oya sijui tairi imefanyaje, akamwambia hapo badilisha. Sasa mimi changamoto yani kwenye cycle yangu ni watu wachache ambao wanafanya programming ya games, ni wachache sana. Wengi either wako wanajifunza ama wengi bado hawajafanya, yani hawajafikia level ambayo tayari namshukuru Mungu limefika. Kwa hiyo napata changamoto ya support kwanza, yani ile nikiwa nimekutana na changamoto, lakini pia kuna changamoto ya kiteknolojia. Unajua kama Tanzania umeme mara umekatika, uko una render kitu au internet imekata, yani changamoto kubwa ni hizo za kimtandao, za umeme, hakuna reliable source. Lakini pia fund kutengeneza games au apps ni gharama kubwa. Mimi naweza nikawa honest na wewe, yani sijapewa mfadhili, nimeamua nifanye, lakini gharama zote ambazo nimezifanyia hizi games ni kutoka katika shughuli ninazozifanya za mikono yangu, yani nikimaanisha hela nayoipata kwenye kipato changu ndio hiyo hiyo hela ambayo naigawanya kuja kulipia gharama, kwa sababu kuna kuhost, kuna vitu, kuna gharama nyingi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nimeipata au ninaendelea kuipata ni changamoto tu ya finance, access to finance, fedha.
Ni takriban kama kiasi gani hivi hadi sasa umekitumia?
Kwa roughly nikikwambia, yani mfano wewe ungekuwa ni mteja wangu hapo, unakuja unaniambia tengeneza game. Game mimi bei ya chini ni $10,000 ambayo ni karibia milioni 25 ya Kitanzania game moja.
Game moja tu.
Yes, yani ni ile ambalo lina features zote, liko tayari kuwa rolled out. Ni $10,000. Lakini kwa hizi games, kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza mimi, kuna gharama tu zile za kulipia mtandaoni ni zaidi ya milioni kama 30 ambazo tayari nimekwisha kuinvest kwenye hizi games, zaidi ya milioni 30. Na investment kubwa imekuwa ni kichwa changu, kwa sababu nikikutana na changamoto lazima niwe na bando, lazima niingie huko kwa Wahindi kidogo wametupiga gap. Kwa hiyo unauliza, unaingia kwenye web na kuna muda kuna kodi imegoma, inabidi umlipe mtu iFix. Kwa hiyo vigharama, kuna gharama zile uncalculated ambazo zimekuwa ni nyingi. Lakini roughly sio chini ya milioni 30 ambayo tayari nimekwisha kuitumia kwa hizi game 5 ambazo nimezifanya.
Oh, kumbe ni kazi kubwa sana.
Yeah. Yeah,
Na tunashuhudia wahitimu mbalimbali wa mambo ya teknoloji nchini kwetu, lakini katika utendaji wa kazi ama matokeo ya kile ambacho wamekihitimu inakuwa ni mtihani. Umesema kwa Tanzania mnaweza mkawa wachache kabisa ama pengine uko peke yako. Kwa nini? Kwamba wahitimu ni wengi lakini wanaofanya hivyo vitu katika hiyo sekta wanakuwa wachache ama pengine hawaonekani kabisa.
Labda niseme hivi, mfumo wetu wa elimu hauna shida, lakini ni mfumo ambao unawafanya watu wakariri sana vitu kuliko kuvielewa. Na niseme tu hivi kwa hekima kuwa ubunifu sio matokeo ya elimu uliyoikariri, ni matokeo ya elimu uliyoielewa. Huwezi ukabuni kitu nje ya kile ambacho umekielewa. Kwa hiyo unakuta mtu darasa la kwanza mpaka la saba amefaulu sio kwa sababu ni bora, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukopi na kupaste, kwa sababu lengo la mtihani ni kupima kile ulichofundishwa, na kile ulichofundishwa unaweza kukuta hakina uhalisia katika, ukija huko mtaani unakuta kabisa ulichojifunza yani hakipo. Umeona? Kwa hiyo mtu la kwanza mpaka la saba, umeuliza swali kuhusiana na teknolojia, la kwanza mpaka la saba hajakutana na kompyuta. Form 1 mpaka form 4 hajakutana na kompyuta. Form 5 na form 6 hajakutana na kompyuta. Amemaliza labda form 6 PCM akapangiwa computer science, ndo kwanza anaenda kukutana na kompyuta na atasoma labda miaka 4 5. Hawezi kuwa expert. Yani huwezi ukategemea huyu atakuwa mbobevu.
Form 1 la kwanza mpaka form 6 hajawahi kutana na kompyuta, ndo kwanza anaenda kujifunza keyboard, anakwenda kujifunza kutype, anakwenda kujifunza browser chuo kikuu. Hawezi kuja mwisho wa siku kule atakalili ili afaulu. Na marafiki zangu wengi ambao wamehitimu computer science lakini hamna kitu wanaifanyia mtaani. Sana sana ataishia kuwa technician na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo wetu wa elimu inabidi uzingatie kama kweli tunataka tuzalishe wanateknolojia au watu ambao watakuja kuleta masuluhisho ya teknolojia, lazima tutoke katika theory based tuje kwenye competence based. Tutoke katika kufundisha theory tuje kuanza kufundisha vitu ambavyo ni practical.
Sawa, umezungumzia game na mifumo mikubwa ya dunia. Wateja wako wakuu hasa wanatokea nchi gani ama wapakuaji wa application?
Kwa sasa ni United States, Marekani ndo wanaongoza. Nilikuwa naangalia statistic ya wameanza Marekani, wamekuja German. Nina wadau wengi kutoka German kwa sababu nina analytics, nafuatilia zile trend. Watanzania pia wengi wame kwenye games pia wapo wengi. Lakini anaanza Marekani, Ujerumani, Tanzania, China mainland pia wapo, na nimeshtuka, na ndio maana nilipata interview, kama kuna interview ambazo zimepita hapo, nilipata fursa ya kufanya interview na shirika la habari la China. Yes, ikiwa ni matokeo ya hiyo innovation, kwa sababu innovation hii watu wanaweza wakaichukulia ndogo, lakini innovation ambayo hakuna nchi nyingine pia, yani sio tu Tanzania, nchi nyingine duniani ambayo wameifanya hiyo ya kutumia game kuipa majina ya vivutio specific ambavyo vinapatikana katika hizo nchi husika. Kwa hiyo ni kama tu kitu ambacho najua nchi nyingine zitaanza kukiimplement, lakini namshukuru Mungu kimeanzia Tanzania. Ni for free, unazicheza bure, na pia zinasaidia kuamsha ubongo. Yani umeboreka huko kwenye foleni, uko zako unacheza Masai the Hunter, Tanzanite Crush, Kilimanjaro Block Puzzle. Kwa hiyo kidogo kwanza una support vitu vya nyumba, unajifeel good kuplay kitu cha home. Hii safari haijawa rahisi, imekuwa ni ngumu sana, lakini tokea kipindi kile nimejifunza vitu vingi kwa kufanya. Kwa hiyo unaanza kuchukua hela ya mshahara, unalipia ada, hela ya mshahara, unalipia kodi, hela ya mshahara, mjini hapa kijana uvae upendeze. Lakini mimi nilifocus sana kwenye kukua. Kwa hiyo toka 2013 mpaka nimemaliza chuo tayari nimeshafungua kampuni yangu ya teknolojia. Nimeshaanza kupata wateja kwa sababu tayari najua jinsi ya kuongea na wateja. Na mwaka 2016 nilipewa tuzo bora kutoka chuo nilichokuwa nasoma ambacho kilikuwa kiko accredited na Greenwich University, chuo kikuu cha Greenwich cha Uingereza, kama the youngest entrepreneur, best entrepreneur at the youngest age.